Mheshimiwa Haonga Paskali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti niweze kuuliza Mheshimiwa Waziri, huduma umeme mkoa wa Songwe ni kama sasa hivi haipo kwa sababu umeme unakatika mara tatu mara nne kwa siku moja, na hali hii inapelekea hata kuungua kwa vile vyombo vinavyotumia umeme. Sasa nataka nijue, je, serikali iko tayari kutangaza rasmi kwamba mkoa wa Songwe huduma hii haipo kabisa?
Mheshimiwa Waziri wa Nishati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru Mheshimiwa mbunge. Kwanza ningependa nitoe taarifa kwa hali ya kawaida umeme haukatiki katiki. Kwa mkoa wa Songwe tunachofanya, tunafanya ukarabati mkubwa wa kuimarisha miundombinu na muda mwingi tunakata kwa ajili ya kufanya matengenezo. Kwa hiyo mkoa wa Songwe tunafanyia matengenezo, tumeweka transformer 22 kubwa za KVA 200 na tumeleta nguzo kubwa imara. Kwa hiyo tunaomba wavumilie wananchi wa mkoa wa Songwe ili tukamilishe taratibu hizo. Umeme haukatiki katiki na viwanda vitajengwa. Bila shaka wote ni mashahidi. Haya matransformer hata yalikuwa na unguruma kule, majenereta kule Kariakoo na Manzese hamsikii tena. Kwa hiyo miundombinu itaimarishwa ili maeneo yote yapate umeme wa uhakika.
Asante. Mambo mazuri yahitaji papara papara. Mheshimiwa Taufiki na Mheshimiwa Mwaine Mchemba.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa nami niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la Kigogo Mbuyuni jijini Dar es Salaam katika mtaa wa Kituo Kipya kuna tatizo la transformer ambayo imejengwa katika makazi ya watu na hivyo kutoa cheche na kwa wakati mwingine kulipuka. Je, serikali ina mkakati gani wa kuona waondoe transformer katika eneo lile ili kusudi kunusuru watu? Asante sana.
Asante. Majibu kwa swali kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli transformer eneo la Mbuyuni ilikuwa inatoa cheche wiki iliyopita, lakini tangu juzi imerekebishwa. Kwa hiyo kwa sasa wanapata huduma salama.